Good morning, hii ni AyoTV, niwakaribishe sana asubuhi ya leo kwa ajili ya kuziangalia habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili tu ya mtu wa nguvu zipate habari hizi, na tunayo magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, yakiwemo magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na udaku. Na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumanne tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Tunaumaliza huu mwezi wa kwanza mdogo mdogo kama hivi. Niwakaribishe sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Niwakumbushe kwamba hata kama usipokuwa na pesa mkononi, sasa unaweza kufanya malipo yako kupitia M-Pesa. Pesa ni M-Pesa sasa hivi, na vile vile hata kama hautumii Vodacom, kupitia mitandao mingine au kupitia benki account, unaweza kufanya malipo yako kwa kufanya manunuzi sehemu mbalimbali, kwenye maduka mbalimbali, au vile vile kwenye Shell unapoenda kujaza mafuta unalipa kupitia M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako. Nianze na magazeti ya Hard News, nikianza na gazeti la Jamhuri, ambapo gazeti hili kupitia ukurasa wa mbele kwa siku leo limeandika Dr. Kigwangala ashikwa pabaya, atumia sheria isiyokuwepo, atumainia barua, lakini mnada vitalu vya uwindaji wa baki njia panda, Spika Ndugai asubiriwa kukata mzizi wa fitina, vitalu 60 vya doda vyatafutiwa wawekezaji. Ni habari kubwa hii ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Jamhuri kwa siku ya leo ya Jumanne, na unaweza kuendelea kuisoma habari hii kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri. Lakini pia tunao habari inayosema Magufuli awafuta machozi Butiama wanyonge. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5, lakini vile vile kupitia ukurasa wa mbele kuna habari nyingine mbalimbali, makala zote hizi zinapatikana kupitia ukurasa mbele za gazeti hili la Jamhuri. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamhuri kuna habari inasema Kafu yatoa onyo michezoni. Ni habari za michezo hii na moja hapo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia zifahamu mbio ngumu duniani ni habari nyingine hiyo ya michezo. Lakini pia Gabriel Omoro mtunzi aliyewika na lunch time ni habari hiyo ya burudani ambayo imeandikwa kupitia ukurasa huu wa nyuma. Pata nakala ya gazeti hili la Jamhuri kama linavyoonekana kupitia ukurasa wake wa nyuma, lakini pia katika ukurasa wake wa mbele habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Pata nakala yako na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe pia kwa siku ya leo limetufikia hapa mezani kwetu likiwa na habari inasema chanjo saratani kutolewa bure. Ni habari kubwa hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia pingamizi la mgombea wa Chadema haijawahi tokea. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Scorpion afungwa miaka 7 kumtoboa macho mtu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Vile vile wawili wafariki, 8 wajeruhiwa. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Msichana simulia alivyoingia mtegoni. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 26. Lakini pia tuna habari inasema siri ya kugongwa uwanja wa ndege. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tunayo habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele ya gazeti la Nipashe inasema Yanga Azam vita vimeanza. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe ni habari za michezo ambazo zinasema Simba hii sasa tafuna tafuna, Boko amtesa Kaseja mara 10, Okwi akiwekewa. Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Unaweza kupata nakala gazeti hili na hii habari ukaendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Yanga Azam vita vimeanza ni habari nyingine hiyo. Pogba ataka kulipwa kama Sanchez United ni habari nyingine hiyo ya michezo ya kimataifa ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku leo tunalo likiwa na habari inayosema DC matatani kwa kumpigia debe mgombea wa CCM ni Onesmo Buswelu aliyemnadi mgombea wa jimbo la Siha. Neki yashauri vyama vinavyoshiriki vimshtaki kamati ya maadili, lakini pia wagombea watatu Kinondoni watakiwa kujibu mapingamizi yao. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Scorpion ahukumiwa miaka 7 jela da ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia mabilionia wagawana 82% ya uchumi wa dunia. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Mashahidi watatu watoa ushahidi katika kesi dhidi ya Sugu. Halima Mdee Bulaya wasema moto ni ule ule, ni moto ni ule ule, kifungo cha malizika ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Lakini Kilosa kugawa viwanja kwa walioathirika na mafuriko, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Serikali kuanza kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Pia gazeti hili la Mwananchi, kampuni 89 zaja kutafuta wabia bomba la mafuta. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwananchi ni habari za michezo zinazosema Simba ya kapa tamu, Okwi achemsha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwananchi. Lakini pia Kibibi kizee cha mgeukia Mario Balotelli ni habari nyingine hiyo. Sanchez atoa mikononi mwa Sir Ferguson ni habari hiyo nyingine pia ya kimataifa ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna msimamo wa ligi kuu, msimamo huu umewekwa hapa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Pata nakala gazeti la Mwananchi uendelee kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Tunalo gazeti la Raia Tanzania pia kwa siku ya leo likiwa na habari inasema siri Chadema, Sheponda ubunge Kinondoni yafichuka, vyama vyajipanga kwa kampeni za kufa mtu. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini pia mwanasiasa mkongwe au sasambua upinzani ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Scorpion afungwa miaka 7, habari hii nyingine pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 17 gazeti la Raia Tanzania. Wabunge hawa hatarini kutorudi da mwaka 2020 ni habari nyingine hiyo pia. Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi ni habari nyingine ambayo inaendelea kutoka ukurasa 24 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari za michezo zinazosema Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. JKT Tanzania yatangulia VPL, lakini pia Simba yaichapa Kagera bao 2-0. Ni habari zote hizo za michezo zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Raia Tanzania. Gazeti la Uhuru kwa siku leo limeandika Scorpion atupwa jela miaka 7, mahakama ya amuru kulipa fidia shilingi milioni 30, aliyetobolewa macho asema hajaridhishwa na adhabu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia serikali yasisitiza marufuku shule kutimua wanafunzi ni wale walioshindwa kutimiza wastani unaotakiwa. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Uhuru. Polepole asema nusu ya wabunge Ukawa wameomba kurudi CCM. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru ni habari za michezo ambazo zinasema hii ndio Simba halisi yarudi kileleni, yaipiga Kagera mwana ukome, Nyoso adunda shabiki mbaroni. Ni habari ambayo inaendelea kutoka ukurasa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia Asante Kwasi aweka rekodi tamu. Ni habari nyingine ambayo pia imeandikwa kupitia ukurasa 22. Ronaldo apasuliwa kichwa, Van Persie arejea nyumbani, lakini pia mapro waitesa Yanga Sport Club na msimamo wa ligi pia upo kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Tunamaliza na gazeti la Habari Leo kupitia ukurasa wa nyuma ambapo kuna habari inasema EAC yajiimarisha viwanda vya magari. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Reli Isaka Kigali kuokoa milioni 3.3 kila kontena, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Diamond kujenga kiwanda Rwanda ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Scorpion atupwa jela miaka 7, faini milioni 30. Lakini pia traffic ya Naso akiomba rushwa mwanafunzi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo zinasema hii ndio Simba bwana, ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi. Lakini pia Azam FC yaelekeza nguvu kwa Yanga, Mourinho akuno na kiwango cha mesho. Lakini pia Police FC waifunga APR Rwanda. Ni habari zote za michezo hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tuingie katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Uwazi peke yake. Gazeti hili kama linavyoonekana kupitia ukurasa wake mbele kuna habari tu nyingi mbalimbali, lakini pia katika ukurasa wake nyuma kuna habari tu nyingi, zote hizo utazipata kupata nakala ya gazeti hili la Uwazi. Tunamalizia na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Mwanaspoti pia peke yake kwa siku ya leo. Gazeti hili limeandika hao Simba hawatanii, bao la Ndemla gumzo. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Yanga kicheko tu, gari lao limewaka, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia Mbaraka arudi mzigoni fasta, maafande wa mpa dozi Mkomola, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia tunayo habari inasema kwa Man United hii kazi unayo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari unasema dili tamu Mkhitaryan, Arsenal wamtisha Neville. Lakini pia Ronaldo akubali kukatwa mshahara, ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa uchambuzi mwingine ungana na mimi kwa siku ya kesho ya Jumatano, na kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi zikiwemo breaking news, habari kubwa za kila siku, stori za mastaa, stori za michezo, zote hizo utazipata kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV utapata habari zetu nyingi nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.